Moto sana, na hicho ndicho ambacho tutakizungumzia kwenye Gumzo Mtaani. Ambassador Mama Ambassador Mohamed, eh? Ambassador Mama ama Mama Ambassador Mohamed amevunjilia mbali shirikisho la soka hapa nchini hapa. Amevunjilia mbali shirikisho la soka hapa nchini FKF. Amesema nyie uongozi wa FKF tafadhali tunaomba mkae pembeni kidogo ili uchunguzi uweze kufanywa, kwa sababu kuna pesa ambazo tunataka kujua zilitumika vipi. Ukisikiliza unasikia kwamba eti serikali ilipea shirikisho la soka nchini takriban shilingi milioni 230, kwamba they need to account for 230 million. Eti serikali ilitoa shilingi takriban milioni 230 na hizo ndo pesa ambazo wanahisi hawajajua zimetumika vipi. Na mama akaelezea wazi akasema kwamba shirikisho la soka nchini linahitaji kuelezea wazi kila sumni inapotumika, na pia wakipata pesa zingine kutoka nje kama wafadhili wakiingia, kwamba wanapaswa ama inafaa lazima waelezee wamepata pesa kiasi fulani kutoka sehemu fulani. Sasa akasema kwamba anahisi mambo hayajakaa sawa, akavunjilia mbali shirikisho hilo, jambo ambalo limezungumziwa. Unasemaje? Mama alifanya vizuri? Nataka nizungumze nawe, wewe uniambie, mama amefanya vizuri? Sasa hapo ndo tutafufua mambo. Is it the right step towards reviving our football in this country? Do you think alichokifanya Mama Ambassador Dash Mohamed ni kitu kizuri sana, kwamba hapo ndo tuta revive soka yetu nchini, ama una hisia tofauti? We unasemaje? Manake watu wengi wamezungumza. Presida hajapendezwa na hatua hiyo kabisa. Presida amesema Presida wa FKF, eh? Good morning Nick Mwendwa. Good morning. Is it a good morning? Amesema mm-mm, mm-mm, mm. No, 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 no. Hiyo kamati ambayo imewekwa pale hiyo mimi siitambui. Presida amesema hiyo kamati yeye haitambui. Wewe unasemaje? Nataka nipokee hisia zako kwenye Twitter at Radio Citizen FM, at Melody Sinzore 1, hashtag ni Jambo Kenya. Mama kufutilia mbali shirikisho la soka hapa nchini FKF, kulivunjilia mbali na kuteua kamati ambayo anataka ishikilie masuala ya mpira at least kwa muda wa miezi 6, kamati ikiongozwa na jaji mstaafu Aaron Ringera. Unalizungumzia vipi hili?